My dear friends, rafiki zangu, mtazamaji, msikizaji, mabibi na mabwana. Leo sasa hivi, right now, sasa hivi tunakwenda kuanza mjadala mpya. Mjadala mpya na tofauti kabisa. Nasisitiza ni mjadala mpya na tofauti kabisa. So akili mkichwa. So akili mkichwa. Kwa hivyo karibu, navyokualika, karibu, jongea karibu na ualike wote unaotakia mema kokote waliko, ili wawe sehemu ya mjadala huu. Mtazamaji, msikilizaji, hii ni foreword, ni neno la awali. So karibu mtazamaji, msikilizaji, mabibi na mabwana, mjadala huu umeandaliwa kuhubiri ukweli. Ukweli kuhusu upendo niliokuwa nao kwenu, upendo utakaoakisiwa kupitia sacrifices na risks nilizochukua ili kuletani mjadala huu, kama nitakavyo onesha kiasi. Sasa vile vile upendo huu unaonekana kupitia manufaa makubwa lukuki na bwelele tunayokuletea kwako moja moja, manufaa binafsi na jumla. And for this, na kwa sababu hiyo sitaki kukawia wala siwezi kuchelewa kueleza ukweli kuwa mtu mmoja mmoja, mwanafunzi, mwanao, wenza, familia, taasisi, idara, jamii na humanity kwa ujumla, wote hawa mmoja mmoja na kwa ujumla wakielimishwa upya, wakipata elimu mpya, wakielewa kuwa dunia imebadilika sana, wakielewa kuwa yako mabadiliko makubwa sana yanayotokana na mabadiliko ya kisayansi, kiteki na kijamii. Kasi hii kubwa ya mabadiliko niliyoita the rapidity of the pace of change, wakielewa hii ni hatua kubwa ya kwanza. Wakielewa hivyo kuwa dunia imebadilika sana, wataelewa kuwa mosi, tunahitaji mawazo mapya na yumkini vyanzo vipya, yumkini kama hichi mbele yako katika skrini yako. Wakielewa hivyo, wataelewa tunahitajiana, kwa maana tunahitaji mawazo mapya na vyanzo vipya ambavyo yumkini hatukuwa navyo sie. So wataelewa tunahitajiana, na wakielewa kwa tunahitajiana, watasameheana. Wakisameheana, watapendana. Na wakipendana, in the end, hatimaye wataelewana. Wataelewana na kuelewa ndoto zao moja moja, matamanio yao, mashaka yao, jumla na rejareja. Na wakishaelewa mashaka yao, matamanio yao, ndoto zao, watang'amua kuwa yanafungamana. Ni kwa jinsi hiyo watu hawa, familia hii, wenza hawa, staff, idara, jamii mzima na humanity kokote wataanza kuishi kwa kushirikiana kama timu, kama Barcelona ya Messi au Brazil ya Ronaldo de Lima. Na hivyo wakishirikiana kama walivyokuwa hawa timu hizi, wataweza kwa pamoja kufanikisha ndoto zao. Je, hili si jambo jema? Nasema kwenu wote, mkielewana, mkijua ndoto zenu pamoja na kuwa zinafungamana na mkashirikiana, basi ndoto zenu wote moja moja na jumla kama familia, taasisi, jamii na human race kwa ujumla zinakwenda sasa kukamilika, ikiwa mtaanza kutafuta kuelewana na kushirikiana.
Ni kwa sababu hiyo, kwa umuhimu huo, leo hii, today, on this day, at this moment, sasa hivi, sasa hivi, marejea bila kusema, sisitiza jambo, sasa hivi, sasa hivi, nasema nimewatembelea majumbani kwenu, katika living rooms zenu, si zaidi, na katika shule zenu, pahala pa kazi na well, shemeji yangu mmoja William Rwabitara Bwana Kunu, ulikuwa ukimwaga, akikutembelea ukimwaga, alipenda kusema, ukimwaga ukamwambia kwa heri ya kuonana, alipenda kusema sie ni ndugu, kwa hiyo tutaonana utake usitake. Wile Gamba, Baba Alex, popote ulipo na familia yako, Alexia na wengine, asalamu alaikum. So nasema pamoja na kuwatembeleani majumbani kwenu, mashuleni kwenu, pahala pa kazi na kadhalika, majiani, vijiweni, katika gahawa na maskani, nasema vile vile nimewatembelea pahala pa kuabudia, mtake msitake. Na sasa kiukweli, baada ya maelezo hayo ya awali, nasema navyowatazama nyusoni kwenu, machoni kwenu, na kufeel hisia zenu, na nazifeel kweli, kufeel ndoto zenu, nazifeel matamanio yenu, mashaka yenu, na zaidi makaribisho yenu mioyoni mwenu. Kwa kufeel mashaka yenu, ndoto zenu, matamanio yenu, natambua aina, nature na kiasi au scale ya umuhimu wa mjadala huu. Lakini vile vile nina ufeel uzito au gravity ya jukumu lililokuwa mabegani kwangu mie, hasa leo, today, November 11, 2025. Nasema natambua uzito, gravity ya mzigo uliokuwa mabegani kwangu, kwa maana siwezi kuwafurahisha ninyi wote asilani. Hasa kwa mara moja. Siwezi kuwafurahisha ninyi wote, na kwa hivyo natambua ni mzigo mkubwa, ni risk kubwa, sacrifice kubwa nimefanya. Hiyo ni kwa upande mmoja. Lakini kwa upande wa pili, baada ya kuwaona machoni na katika nyoyo zenu na kufeel hisia zenu moja moja na jumla kama familia, taasisi na jamii, nasema sikiza kwa uzuri, probably more than anyone else, more than any other time, zaidi ya yeyote na zaidi ya wakati wowote ule. Well, ili kupunguza ukakasi wa nilotaka kusema, tarudia sehemu hiyo. So nasema baada ya utafiti wangu, sasa mie ni kati ya watu wachache sana wanaotambua jukumu letu au nini tufanye, nini tunatakiwa kufanya mmoja mmoja kama mwanafunzi, mzazi, mwalimu, mwajiri, wafanyakazi na jumla kama jamii moja moja, hasa katika threshold husika going forward. Threshold taeleza. Details kuona threshold unayozungumzia, yani mazingira au context au muda husika katika mjadala huu. Rejea Illiterate Graduates. Yes, Illiterate Graduates, lakini pia Illiterate Graduates inapatikana amazon.com, lakini pia kwa maduka kadhaa makao makuu Dodoma na Kwikdeko unaweza kuwasiliana naye. Lakini pia unaweza ku fast forward kwenda katika dibaji au preface, segment ya tatu, preface dibaji inayofuata punde baada ya foreword hii. Kwa hiyo na mabwana, nini nataka kusema? Nasema tatizo letu kubwa Jukumu letu kubwa, jibu letu la msingi, open sesame, ni na yote haya yako katika historia yetu, historia yetu kama jamii, na hasa katika nini kimeingizwa vichwani mwetu moja moja na kama jamii kupitia secular na non-secular education, madarasani, majumbani, majiani, vijiweni, maskani na kadhalika, katika gahawa, katika radio, TV, social media, katika tabloids na kadhalika. Lakini pia kupitia vipaumbele vyetu, role models wetu, mabalozi wetu, I mean brand ambassadors wetu, maana mimi siko upande zaidi, nazungumzia jamii. Nasema tatizo letu kubwa, jukumu letu kubwa, jibu letu kubwa pia liko katika vipaumbele vyetu, katika role models wetu, mabalozi wetu. Nimesema sio wa kisiasa, maana mimi nazungumzia jamii, I mean brand ambassadors wetu, lakini pia katika watu wetu kwa ujumla, ndani yao. Shika hilo and write it down. Majibu yetu, matatizo yetu, nimesema tatizo letu kubwa, jukumu letu kubwa, jibu letu kubwa, sasa nasema liko ndani ya watu wetu, katika mioyo yao, katika vichwa vyao, katika ndoo zao, katika mindset zao, zetu kwa ujumla na kadhalika. Huo ulikuwa ni utangulizi ndani ya Foreword. Lakini sasa katika kipande hichi kinachofuata tazungumzia evidence yani niliyosema.